Wamewekwa maagent wa Ruto kuja kuiba mashamba. Wa kwanza Salim Mvurya, wa pili Fatuma Achani, wa tatu Benjamin Tayari.
Alafu lakini yote 9 10, Ruto ndiye anawania urais kuwa the fifth wa taifa la Kenya. Mtafanyaje? Halafu.
Mwaka wa 63 rais wa kwanza alitoka Central Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, miaka 15. Alipoondoka Kenyatta, uongozi ukaenda Rift Valley kwa Daniel Moi, miaka 24. Alipoondoka Moi, uongozi akataka urudi tena Central Kenya, Mwai Kibaki, miaka 10. Alipoondoka Kibaki Central, uongozi tena ukaenda Central kwa Uhuru Kenyatta, miaka 10. Makamu wa rais wa Kenyatta alikuwa Daniel Moi, miaka 12. Ni makamu Moi, miaka 24 akawa rais.
Two.
So Rift Valley wakati wa Moi miaka 24 walipata urais Rift Valley, miaka 12 makamu. 24 na 12 ngapi? 36. Rift Valley peke yake ilitawala Kenya. 12 umakamu, 24 urais. Ankuja Bwana Uhuru Kenyatta amemchukua Ruto kutoka Rift Valley. Miaka mingapi Ruto? 10. Ongeza 36 ya Moi, 46. Rift Valley peke yake intawala Kenya miaka 46. Juzi angalia Wakikuyu walivyoungwana. Uhuru akasema jamani, imekuwa too much. Central Rift Valley, Rift Valley Central, Central Rift Valley, Rift Valley Central. Uhuru akasema jamani, si ungwana, wakati umefika hiki kiti kende kwa watu wengine. Ni kweli si kweli? Uhuru muungwana si muungwana? Wakikuyu waungwana si waungwana? Uhuru akachukua jamaa zake wa Central Kenya wakaungana pamoja, wakasema sasa kiti ni Raila Amolo Odinga. Hawa waliopata miaka 46 Rift Valley hati watakata miaka 10. Wana akili hawa jamani? 46 wantawala, tumpe Ruto 10. Mingapi hiyo? Kwani hii Kenya wenye kutawala Rift Valley peke yake? Ni lazima tumuunge mkono msimamo wa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Wakikuyu wameonyesha Wakenya uungwana mkubwa kabisa kwamba ni lazima mamlaka ya rotate Central, Rift Valley, Nyanza, ikitoka Nyanza kaja Pwani. Na hapa hapa Kwale, tangu Benjamin awekwe na Ruto hapa, amemwibia mashamba ya Waduruma kwa miaka 5. Maji ya chumvi Ruto amebwa mashamba na Benjamin Tayari. Tunza sehemu. Hivi sasa kuna Waduruma watatu wamewekwa maagent wa Ruto kuja kuiba mashamba. Wa kwanza Salim Mvurya, wa pili Fatuma Achani, wa tatu Benjamin Tayari. Mukifanya makosa nyinyi mukakosa kumchagua Profesa Boga huyu. Huyu Profesa Boga hana rekodi ya ufisadi. Wizara ya Agriculture, William Ruto aliiba mbolea, akaiba mahindi, akaiba sukari, akaiba pesa. Boga alipoingia kama PS wa Agriculture kwa miaka 5, amekomesha wizi wa mbolea, amekomesha wizi wa mahindi, amekomesha wizi wa sukari, amekomesha ufisadi. Tangu atoke Boga wizara ya Agriculture, hiyo wizara yalie yasema Boga angebakia kama PS pale. Na hivi sasa Profesa Boga hajawa gavana, anachimba mitsara 120 Kwale County, achimba mitsara. Kwa hivyo gavana ambaye anafaa, ambaye amesoma, ambaye amekomesha ufisadi agriculture wa mbolea, mahindi, pesa na sukari, Gavana anayefaa kabisa kabisa ni huyu Profesa Boga hapa. Muchihenza mashamba genu gaiywe mwimwi, mupeni Ruto. Ruto wapewa pesa atsimbe damu zikwao visima. Vyo visima vikwanduguza Kalenjini. Akipewa pesa atsimbira visima, waziria zote zo pesa. Ichikala yuno Ruto unedima kwiya pesa za visima vya Kalenjini yanzie, we mdurume undaswazwa. Undasazwa. Patakala kona kusikira. Yesu anasema Mathayo 5:15, Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Watu huwajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Watu hawa mtawajua kwa matendo yao. Bwana asifiwe. Na Mtume Muhammad akasema alayhi salatu wasallam, akasema idha arata an tafala amra, unapotaka kufanya jambo wewe, fatadabbaru akibatahu, zingatia mwisho hilo jambo. Fa in kana khairan famdhi, kama lina kheri lifanye, wa in kana sharra fantahi, kama lina shara achana nalo. Kwa hivyo nyinyi mkimchagua Ruto ni shari Kenya. Rais ambaye anafaa kuchaguliwa kuwa rais wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Magavana ameleta Raila, magavana Raila ameleta, maseneta Raila ameleta, MCA Raila ameleta, women reps Raila ameleta, devolution Raila ameleta. Wataka nani zaidi ya Raila wewe? Salamu alaikum.